Many years ago, I had a prayer and I asked God to give me her, specifically her, not any other, but specifically her. And he gave me her. And we are together for the last 30 what years? When ndio huo unahesabu? Amen. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya neno. Amen, amen, amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza chukua viti zetu katika uweponi mwa Bwana. Nimeokoka adhuhuri ya leo, niko na wokovu wa Kristo ndani ya moyo wangu. Ni mlinzi, ni ngao, ni tumaini, na zaidi ya yote Kristo amekuwa msaada wa karibu sana maishani mwangu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo niko na shukurani mbele za Mungu ni kwa sababu ya kunifanya kile ambacho amenifanya adhuhuri ya leo. Sio kwa sababu ya juhudi sana, It is just by the grace of God that I am who I am this afternoon. Bwana asifiwe. Natumai ya kwamba hata nasi tumetendwa mema na Yesu. Amen. Na nashukuru Mungu, na ninapenda pia kuwakaribisha katika mezani pa Bwana. Nimesikia ya kwamba it is lunch time. And I want to believe ya kwamba Baba wa mbingu ametuandalia. Nichukue tu nafasi hii kumshukuru mchungaji Waweru kwa sababu ya the sermon ambayo umetupea. Bwana wa uzima kubariki sana. Na mimi nataka tu kuendelea mahali umewekea koma, ninataka kuchukulia hapo. Bwana asifiwe sana. Na ninajua ya kwamba tutakapokuwa tumemaliza, tukiunganisha sermon ya mchungaji Waweru na sermon yangu, najua ya kwamba tutakuwa tumefika mahali. Bwana asifiwe sana. Sisi ambao ni wazazi, tunapojifungua watoto, nimesema ninachukulia tu mahali Pastor Waweru ameachia. Kwa hivyo nitakuwa ninaongea about sons. Alikuwa anaongea about watoto, about children. Na mimi nataka tu nichukulie juu kidogo niongee about the sons. Bwana asifiwe sana. Wakati sisi ambao ni wazazi tumejifungua watoto, inakuanga ni matumaini yetu ya kwamba huyu mtoto atakuwa. Tunampea miezi kama 4-5, mtoto anaanza kukaa chini. Tukiona kuna delay ya mtoto kukaa chini ama mtoto kuanza kutambaa na kusimama, tunajua ya kwamba kuna shida mahali, ama sivyo? Na kama wazazi tunachukua jukumu ya kukimbia hospitali kwa sababu kuna shida mahali. Mtoto amechelewa kutambaa, mtoto amechelewa kusimama, mtoto amechelewa kutembea. Kwa hivyo kuna shida mahali na tunakimbia hospitali. Mchungaji Waweru ametusomea in the book of Exodus chapter number 2. Wakati mama Musa alipomzaa Musa, kulikuwa kumewekwa sheria na mfalme Farao ya kwamba mtoto wa kijana auawe. Lakini mama Musa alipompata mtoto, maandiko inasema ya kwamba akatazama kitoto hiki akakiona ni kitoto kizuri, akakificha. Haleluya. Na alipomficha mtoto huyu, maandiko inasema ya kwamba mtoto alipomaliza miezi 3 kikaanza kulia na bass, kikaanza kutoa sauti. Mama Musa akaona huyu mtoto hawezi fichika tena. Na maandiko inasema akamchukua mtoto Akaenda akamtengenezea kibasket, akamweka katika mto na akamweka dada yake Miriamu ili aangalie. Hallelujah. Tunapopata watoto, it is our expectations kama wazazi ya kwamba hawa watoto watakuwa na watakomaa. Hallelujah. In the book of John chapter number 1, starting from verse 12, ninaomba tu nikawekewe kwa screen. John, thank you. John chapter 1 verse 12, and the Bible says, yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become the children of God. Verse 13. Children born not of natural descent, nor human decision, all husband's will, but born of God. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tulipomkubali Kristo Yesu na tukaokolewa, tukapewa ruhusa, and we were given that right, tukafanywa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tulipookolewa, tulipomkubali Kristo Yesu awe Bwana na mkombozi wa maisha yetu, tukapewa hiyo nafasi ya kufanyika wana wa Mungu. Verse 13 inasemaje? Inasema ya kwamba sio watoto waliozaliwa kwa kusudi la mwanadamu, bali watoto ambao wamezaliwa kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tukazaliwa na Mungu kupitia kifo cha Kristo Yesu msalabani, na kumpokea Kristo tukafanyika wana wa Mungu. Biblia inasema we became the children of God. Pastor Waweru akasema ya kwamba watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukafanyika wana wa Mungu. Na kama vile basi wana wa asili wa mwili huu ambao tumezaa, huwa tunawatazama wakue, hivyo ndivyo basi sisi ambao tumezaliwa katika uungu tunastahili kukua. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunavyompea mtoto wetu wa mwili time, tunamtazama amemaliza mwaka hajakaa chini, miaka 2 hajasimama, tunakimbia hospitali maana tunajua hapa kuna shida. Hivyo ndivyo ilivyo, maana sisi maandiko inasema ya kwamba but we are born of God, sisi tumezaliwa na Mungu. Na yeye basi akiwa baba yetu wa mbinguni huwa anatutazama, niki giki ndaciarire. Bwana asifiwe sana. Basi kama vile tunavyotarajia wana wa mwili kukua, hivyo ndivyo naye Kristo anavyolitazama kanisa ili likakue. Na tusipokuwa, kuna maanisha ya kwamba sisi kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Numbers chapter number 13, sitasoma because nataka utaenda tu kujisomea the whole of chapter 13 and the whole of chapter 14. Numbers chapter number 13. Mungu akamwambia Musa, ninataka uwachukue hawa wana wa Israeli, maana walikuwa in 12 tribes.
Kwa each and every tribe chukua mtu mmoja ukawatume waende wakapeleleze nchi ambayo mimi Mungu ninataka kuwapea. Na Musa akachukua the 12 spies waende wakapeleleze nchi. That is Numbers 13. Na Musa akawaambia, mtakapofika hiyo nchi mtuletee ripoti, ni nchi ya watu aina gani, nchi hiyo majengo yao iko namna gani, watu wako namna gani, manyumba zao ziko namna gani. Akawaambia, na mkifika huko mtuletee na matunda ili tuone nchi iko namna gani. Verse 32 of Numbers 13. The Bible says walipoleta ripoti, wakaleta ripoti ambayo haifanani. Caleb and Joshua wanasema the land iko sawa, but the 10 wanasema ya kwamba hatuwezi fika huko, maana walisema ya kwamba nchi iko na majitu na nchi yenyewe inakula watu wao, na kwa hivyo hatuwezi ingia. Na Biblia inasema verse chapter 14 verse 4, watu wakapiga kelele na wakaambiana ya kwamba tuchague kiongozi ambaye ataturudisha Misri, mahali tulikula malenge, mahali tulikuwa tunakaa kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba Musa aliposikia haya maneno wakiwa na Aaron, Biblia inasema walianguka chini na wakaanza kumtafuta Mungu wakilia kwa huzuni. You know what? Mungu alikuwa anataka wapelelezi wakienda, maana Mungu alikuwa ameona ni kizazi gani hiki ambazo kiko, at least waletewe ripoti na watu wao ili waamini Mungu, ili waende. Bwana asifiwe sana. Maana kumbuka, wana wa Israeli walikuwa katika safari kwenda nchi ambayo wameahidiwa na Mungu. Kama vile mimi na wewe bado tu katika mwendo, tukienda mahali ambapo tumeahidiwa na Kristo. Bwana asifiwe sana. Maana hatujakamilika, bado tuko katika hii safari. Na kwa hivyo Mungu alitaka wajue, waelewe. Let me tell you, Mungu alikuwa amewaambia hivi ya kwamba nchi ambayo ninawapeleka ni nchi ambayo iko na maziwa na asali. Hii nchi ambayo iko na maziwa na asali, wana wa Israeli hawakuwa wameingia hiyo nchi yani waweke ng'ombe na watengeneze beehives waende kuchukua kuharvest honey. Mungu alikuwa anataka watu wenyewe wamjue Mungu, because God alikuwa anajua ya kwamba I the Lord will be your provider. Bwana asifiwe. Na ndiposa anawaambia nchi ninayowapeleka ni nchi ya maziwa na asali. Hamukuwa mumelisha ng'ombe za grade. I the Lord I will provide unto you. Hamutakuwa mumetengeneza beehives, but I the Lord I will provide unto you. So alikuwa anataka waletewe ripoti ambayo itawatia nguvu waingie nchi. Lakini walipoletewa ripoti waliowaletea wao wana wa Israeli wakaamua ya kwamba verse 4 of chapter 14 Numbers, ya kwamba tuchague kiongozi. Ukiniwekea hiyo nitafurahia. And they said to each other, we should choose a leader and go back to Egypt. Bwana asifiwe. Hawa ni washirika ama hili ni kanisa ambalo limekataa kukua. Hili ni kanisa ambalo limeamua kustagnate. Hili ni kanisa ambalo limeamua kuliko kusonga mbele ili twende tukue, tufike kimo cha Kristo, because wangeingia into the land ambayo Mungu alikuwa amewaahidia, wangekuwa wamepelekwa katika kiwango kingine cha kumjua Mungu. Lakini wakakataa, wakasema ya kwamba tuchague kiongozi aturudishe nyuma. Hakuna kitu ambacho kinakuwa hatari kama kuwa na kanisa ama kuwa na mshiriki ambaye hana tamaa ya kukua. Yeye anataka tu kustagnate, kukaa hapo. Yaani ndungata kana kanitha uria utathiaga handu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. In the book of 1 Corinthians 13, utaniwekea tu hiyo 1 Corinthians 13 na verse 11. 11. Baru 11. Huyu ni Paul analiambia kanisa la Wakorintho. When I was a child, nimesema ninaendelesha ujumbe wa ndugu yetu na pastor wetu Waweru. When I was a child, I talked like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I put childish away behind me. Bwana asifiwe. Paulo anasema, na siongelelei kuhusu utoto wa mwili. Paul anaongelelea kuhusu utoto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema nalipokuwa mtoto niliongea kama mtoto, nilitembea kama mtoto, nilifikiria kama mtoto. Lakini wakati ambao nilikomaa nikaweka utoto kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Paul akaweka utoto kando alipokomaa. Kwa hivyo kuna nafasi ama wito wetu kama Wakristo, hatukuitwa tuokoke na tukae chini na tugene twakinyire. Salvation is a progress. Salvation ni kukua. Kama vile mwana wa mwili asipokuwa tunakimbia hospitali, hata wewe ambaye umeokoka usipokuwa kuna hatari kubwa sana. Maana kama kuna kikundi ambacho huwa kinarudisha ushirika na kanisa nyuma, ni wale ambao wamekataa kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Paul akasema nalipokuwa mtoto nilinena kama mtoto, nilitembea kama mtoto, nikafikiria kama mtoto, lakini wakati nilikuwa mzee nikaweka utoto kando. Bwana asifiwe sana. May the good Lord help us this afternoon, ya kwamba tuwe na tamaa kukua, kukua. Bwana asifiwe sana. 1 Corinthians chapter 3. Naomba uniwekee Wakorintho wa kwanza 3. Nilikuwa ninang'eng'ana na huu ujumbe, maana unaweza ulizwa swali, kwani umefikiria sisi ni watoto? Lakini nikasikia Roho wa Mungu ananiambia this is the sermon. And when our pastor Waweru amehubiri about mtoto, nikasema na wewe Roho wa Mungu si ni mwaminifu? Wewe ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 1 of Corinthians chapter 3 verse 1. Brothers, I would not address you as spiritual, but as worldly mere infants in Christ. Endelea. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. Verse 3.
You are still worldly. For since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Are you not acting like mere men? Bwana asifiwe. Paul anawauliza, anawaambia kanisa la Wakorintho ya kwamba mimi niliwapea maziwa, si kuwapea chakula ngumu, maana niliwatazama nikaona ya kwamba bado nyinyi ni watoto wachanga katika Kristo. Hakusema watoto wachanga huko nje, ni watoto wachanga ndani ya Kristo. Akasema sikuwapea chakula ngumu. Hata kama mumekaa kwa Mungu na mumeokoka miaka mingi, sikuwapea chakula ambacho nilistahili kuwapea, kwa sababu ndani yenu bado kuna utoto mwingi. Na anauliza, ikiwa kama kuna quarrels, yani inegene muranegenania, kwina juko, kwina haro, kwina mucene thĩinĩ wanyu, are you not like worldly men? Inyuĩ mũtihuana andũ arĩa mena kũrĩa nja. Bwana asifiwe sana. Paul anawaambia ya kwamba nyinyi bado ni watoto katika Kristo. Nyinyi ni watoto na hamustahili kupewa chakula kigumu. Can you imagine mtu mzima akiwa na mnyonyi wa maziwa? Mzee ameshika mnyonyi anakunywa. In fact utamuona utatoroka. Mama mzima ako na mnyonyi, utamuona utapiga nduru, utasema umeona ghost. Can you imagine? Hata katika kiroho Paul akawa anasema bado kunao ambao wanakunywa maziwa. Kutoka wakati ulipookoka unastahili kuwa sahi unakula kidheri na unapewa nyama ambayo iko na mifupa, lakini bado uko na mnyonyi, maana ulikataa kukua. May the Lord God Almighty help me and also help you. Tumeitwa tukue. Bwana asifiwe sana. In the book of First Samuel chapter number 2. Hiyo hatutasoma maana pia ni mrefu, nitaelezea. Biblia inasema ukianza chapter 1 ya kwamba Anna alikuwa ametafuta Mungu kwa miaka mingi ampe mtoto. But now ukisoma ukiingia chapter 2, Anna already amepata mtoto na akawa amepromise Mungu ya kwamba ukinipea huyu mtoto nitampeana kwako. Na already chapter 2 already Samuel amepeanwa katika nyumba ya Mungu. Wako na the priest alikuwa anaitwa Eli. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba ukianzia hapo I think mstari wa 19 ya kwamba mama yake Samuel kila mwaka, maana kila mwaka ni lazima wangeenda Jerusalemu kwenda kushukuru, because kulikuwa na the feast of Tabernacle, I think feast of something. Kulikuwa na sikukuu walikuwa wanaenda kila mwaka kwenda kusherehekea. I think feast of Tabernacle, kitu kama hiyo. Na walipokuwa wakienda every year, Biblia inasema ya kwamba Anna alikuwa anaenda na kanguo ka Samuel mtoto wake. Kila mwaka angepeleka nguo. Kwa sababu gani? Maana alijua ya kwamba mtoto wangu anakuwa. Mtoto wangu anakuwa. Na kwa hivyo kila mwaka ni lazima mama Samuel angepeleka kanguo ya mtoto wake. Maana anajua mahali nilimuacha last year, nitaenda nitapata kale katroza kamekuwa kashoti. Na kwa hivyo